Gavana, tumeomba msamaha. Abantu ba mintu buyamure buyamure naende. Asante Mheshimiwa Rais. Najua Bishop alisema mimi ni kijana wa nyumbani na ni kweli, sababu huyu Zahir Osoro, hata gavana wetu Simba Arati, hao wote ndugu yane. Kwa hivyo gaiga ninka na nafurahi kutembea Kisii tena na hasa kujumuika kwa ibada ya asubuhi na neno ambalo tumepewa na Sheikh Omari na Apostle Steve, na kwa namna wameongea mambo yanayogusana sana, mambo ya upendo, mambo ya undugu na umoja wetu kama Wakenya, na pia ni mambo ambayo viongozi hasa seneta wetu Seneta Onyonka amegusia na viongozi wengine wa hapa Kisii. Kwa hivyo ni kweli sisi wote hapa Kisii tunataka kuishi kama mandugu, viongozi washirikiane ili wananchi waweze kupata manufaa kwa mambo ya maendeleo. Na hata sisi ambao tunatoka kwingineko tukiwatembelea tunafurahi wakati tunasikia mmeshikana kama mandugu ili kushirikiana kwa mambo ya maendeleo bila vita, bila migogoro. Hata leo Mheshimiwa Rais, nimejua ndugu yangu, nimekaa na ndugu yangu Simba Arati bunge miaka 10 na sikujua ako na jina lingine Paul. Sasa wakati aliitwa Simba Paul Arati, nikauliza ni Saul mwenye alikuwa Saul akabadilika akakuwa Paul ama amebatizwa hapa? Lakini Jafeth ananiambia ni kweli ni jina lake, na venye gavana ameongea nimesikia kweli huyu ni kama yule Saul wa Biblia mwenye alikuwa gizani, sasa ameanza kuona mwangaza, akuwe Paul. Na tunakukaribisha gavana, tufanye kazi pamoja hivyo. Nakubaliana na wewe kabisa. Kwetu hakuna barabara hata moja ilichomwa, hakuna kijana hata mmoja alirusha mawe, na hakuna aliyeumia, hakuna mali ya umma iliharibiwa wakati wa maandamano, sababu sisi tuliandamana kwenda mashambani kulima. Na pia nimesikia Jafeth akiuliza mambo ya SGR, akasema hapa watu wa Kisii hawajui kung'oa reli. Kwa hivyo Rais, hata mimi naungana na hawa viongozi kuuliza, tafadhali SGR ikipita, kama inaweza pitia hapa ibebe mandizi, hakuna mtu atang'oa. Jafeth na Simba Arati wamesema hiyo, na hata mabarabara hakuna mtu atakaye yabomoa ama kuyachoma wakati wa maandamano. Nataka niseme pia maandamano ni haki ya kila Mkenya, lakini katiba na sheria zetu zina jinsi ya kufanya maandamano. Inasema you have the right to protest, to demonstrate, to picket peaceably and unarmed. Usiwe na silaha yoyote. Ukiandamana upige polisi mawe, kutakuwa na hasara Simba Arati, hapo tusidanganyane. Kwa hivyo tunapo mobilize vijana tuwaambie maandamano, beba kitambaa nyeupe, sio mawe, na usibebe panga, sababu ukionyesha polisi panga na ako na bunduki, risasi lazima itatembea, sababu pia kisheria polisi ana haki kisheria kutumia bunduki kulinda maisha yake, maisha ya Mkenya mwingine, ama kulinda mali ya umma. Kwa hivyo ningeuliza tu kwa heshima, hata kama watu wanaandamana, tuandamane bila fujo. Na Mheshimiwa Rais, ni kupongeze sababu ile Apostle amesema na Sheikh akasema juu ya undugu, na Apostle akasema atumie slogan nyingine ambao walisema yawezekana ama inawezekana, na kuna wengi ambao hawakuamini inawezekana mtoto ambaye amezaliwa na mama na baba ambao hawajulikani, ambao hawana majina makubwa, awe rais wa Kenya. Lakini kupitia maombi na kura za wananchi wakiwemo hapa Kisii, wewe ndiye rais wa leo wa Kenya. Najua rais, wakati Apostle Peter alisema inawezekana na akataja mambo akasema inawezekana, nikasema kweli inawezekana, sababu Ulituambia wakati wa campaign ya kuwa kitendawili haitaanza, ni maendeleo yataendelea, na ikawezekana, Rais. Juzi pia umetuambia hii maandamano ya fujo, ya kurusha mawe, ya kung'oa reli, ya kuchoma barabara, ya kuharibu maisha ya wananchi, hii maandamano itakoma. Na Simba Arati hakuamini itakoma. Sasa leo ndio mwenye anasema watu wasichome barabara, na inawezekana kwa Mungu na kwa watu kufanya kazi pamoja. Inawezekana, haiwezekani? Pia nimesikia gavana wetu amerudia mara mbili na mara ya tatu pia ya kusema wewe rais ulitushinda kwa uchaguzi, na ni kweli, lakini ulishinda ushindi wa Wakenya wote. Na ndio ningemuuliza kwa heshima gavana, sababu former prime minister ndiye kiongozi wako, pia mwambie akubali alishindwa, sababu akikubali hatakuwa na nafasi ya kuwazomea mabalozi wa nchi marafiki wetu wakisema ukweli ule ule ukweli tu unasema hapa ya kuwa rais na Kenya Kwanza walishinda uchaguzi. And that is the truth. Because when we socialize ourselves with the truth, there is peace in the country, there is peace within us, and there is even peace in heaven. And I want to appeal to our friends, those that competed with you, Your Excellency. We have seen a very unfortunate incident where leaders are lecturing our diplomatic community. And it is sad when leaders who hold offices, leading parties in our country, lecture our diplomatic community on the basis of issues that they know are true. And we are fortunate, Your Excellency, and I want to encourage you, there is nothing, absolutely nothing neo-colonialist with an ambassador of a friendly nation speaking not just for her country, but also speaking for the host country where she's serving her country. There is absolutely nothing neo-colonialist about an ambassador speaking to her investors back in the country where they come from, to come and invest in our country here, so that we are able to value add on the bananas that are being grown by farmers in Kisii. It is those investors from the United States who will come together with those from China and other countries who will come and invest in this country and create job opportunities for our young people. Your Excellency, I want to encourage you that stay focused, as Apostle Peter said. Be that elephant that does not look down. Focus on delivering fertilizer to our farmers. Focus on restoring our roads. Focus on rebuilding our economy. Like Nehemiah said, with God in heaven, we shall succeed. I want to believe, Your Excellency, with God in heaven ahead of us, we shall succeed in rebuilding the walls of our economy to have a prosperous nation for all of us. And that is why I also want to take this opportunity to encourage all our friends, even in the diplomatic community. Do not be discouraged by the naysayers. Be encouraged that many Kenyans appreciate the friendship of your countries. They appreciate your friendship as ambassadors and heads of mission who are serving our country, who are serving in our country, representing your country's interests. But we feel fortunate that you can also take time to advance the interests of our own country and our economy in your bigger economies for the prosperity and for the betterment of the lives of our people. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, nataka nimuulize kwa heshima, sijui kama ni ndugu ama ni baba yangu. Ni ndugu na ni baba yangu huwa anasema, sababu huyu CS wetu wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu alikuwa DO nikiwa kijana mdogo sana, nikiwa class 3, na alininyorosha nikakuwa kijana mwenye adabu, na nakukaribisha sana waziri, karibu.
Thank you,